Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kupitia chaneli ya Islaah Islamic TV ambayo inaongozwa na Alhaji Dr. Sulle, bado tukiwa ndani ya jiji la Arusha, na baada ya kumaliza katika dua kubwa ambayo tarehe 30 ndo tumeimaliza, dua ambayo iliambatanishwa na kichinjwa. Na hapa leo tukiwa ofisini kwake Alhaji Dr. Sulle hapa katika maeneo ya Ngarenaro, tunaye mgeni, tunaye mmoja katika wazee wetu ambaye aliweza kushiriki dua kuanzia siku za mwanzo mpaka kufikia dua ya tarehe 30, dua ambayo tulimalizia na kichinjwa. Mzee wetu huyu tutamuuliza jina lake anaitwa nani, lakini kadhalika tutaweza kusikia amefaidika na nini kupitia dua ambazo zimefanywa hapa, na hatimaye dua hii ya kichinjwa imeisha tarehe 30 siku ya Jumapili. Mzee wangu karibu sana. Kwanza ni kuombe ujitambulishe kwa jina, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mzee Huseni Ibrahimu Kweji.
Mzee Huseni Ibrahimu Kweji.
Ibrahimu Kweji.
Mzee Huseni, wewe ni katika watu waliohudhuria kuweza kupata bahati ya dua ambazo zimefanywa na Alhaji Dr. Sulle.
Naam.
Labda nataka nikuulize kama maswali mawili tu ambayo watazamaji wetu waweze kupata faida.
Ndio.
Umefaidika na nini kupitia dua ambazo zimefanyika hapa?
Kupitia dua mimi nilipata mtihani kuanzia 1991.
Naam. Ndio.
Ubavu wa kushoto ulipata maradhi, ukawa umerudi ndani kumebonyea, ukawa tofauti na upande wa kulia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa nilikuwaga siwezi kulalia ubavu wa kulia, lazima nilalie ile sehemu ambayo ni mbovu.
Ndio.
Lakini baada ya kutumia madawa na hivyo na hivyo ikawa imeleta unafuu, lakini ulikuwa hujarudi kama ulivyorudi sasa hivi.
Ndio.
Sasa hivi ukishika huku na huku imesawazika, imekuwa level sawa.
Sawa sawa.
Ehe, ndilo nilichoona. Halafu jingine, jicho ila kulia lilikuwaga limeanza kuleta giza, lilikuwa likitumika ni hili, lakini baada tulivyoanza dua na kupaka ile silver oil, sasa hivi inaona mbali kabisa yote, haina shida.
Asante sana. Kwa hiyo jicho hili lilikuwa linaleta kiza,
Giza haliangalii mbali, ina maana linaona hapa karibu tu.
lakini baada ya kuingia katika dua na kupata silver oil, ndiyo sasa linaanza kuona kwa mbali, yaani unaona vizuri kabisa.
Naam, linaona kabisa sasa. Baada ya kuanza dua kama wiki moja, ile hali ikaanza kurudi mpaka sasa hivi iko nzuri. Sasa hii ya ubavu wa kushoto huku ni baada ya kutumia ile kipande cha nyama.
Asante sana.
Siku ile ile baada ya kumaliza, nimefika nyumbani nikachemsha, hai kaiva, nikakaa kula, nikasema Mwenyezi Mungu, basi kama ni uchawi, kama ni mipango ya Allah, basi uniondolee itakawezekana.
Ndio. Asante. Kwa hiyo ubavu huu umerejea hizi siku mbili hapa, ambayo dua ilikuwa Jumapili tarehe 30 na jioni yake wewe ukatumia nyama ile baada ya dua.
Umerejea. Naam.
Kwa hiyo kuamkia tarehe 1 kwa maana ya Jumatatu, na leo tukiwa Jumanne tarehe 2 ya mwezi wa 5 2023.
Jumatatu. Naam.
Maana yake sasa hizi siku mbili ndio umeona ubavu umerudi baada ya kutumia ile nyama ambayo tumefanya dua pale.
Ndio. Sawa kabisa.
Asante sana. Labda nataka nikuombe kitu kingine kwamba unawaambia nini wakazi wa jiji la Arusha, lakini pia na watu waliokuwa pembezoni mwa Arusha ambao wanatufuatilia kupitia Islaah Islamic TV. Nini unawaambia kuhusu dua ambazo Alhaji Dr. Sulle anazifanya?
Nawaambia watu wa Arusha na sehemu zinginezo, dua za Mwenyezi Mungu ni automatically.
Naam.
Na naomba watu washiriki na mambo ya dua, wao wanafuatilia dua.
Naam.
Mimi kama mimi nilikuwa nasema hivi kwenye nafsi yangu, Mwenyezi Mungu, waja wako wapo wenye visomo vya juu. Kwa nini hao wenzetu wengine yani wameritadisha wa Kiislamu wameingia kule kwa Kristo?
Naam. Naam.
Mungu sasa usije ukawaleta hata huku ili warudi.
Naam. Naam.
Na nimeona majibu juzi, Sheikh anatangaza kwamba ni watu 39 kwa muda kuanzia Shabani karibu mwisho, alafu ikaja Ramadhani.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi nilichokuwa nimeomba kwa Mungu kwanza, Mungu ameyaleta na nimeona.
Na watu wengi walikuwa na matatizo yanaanza yameondoka.
Asante sana. Asante sana.
Basi na hili tulilolifanyia juzi, basi na mengine huenda yale tulikuwa tumekusudia Mungu atayarejesha.
Amina, inshallah. Tunakushukuru mzee wetu na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu, Allah azidi kukufanyia afya yako iwe njema.
Amin.
Mwenyezi Mungu akuweke safi kama vile jicho linaona sasa hivi, lakini kadhalika ubavu wako umerejea katika hali ya zamani. Yote haya ni uwezo wake Mwenyezi Mungu, nasi tunazidi kukuombea ili Mwenyezi Mungu ajalie kheri kukue katika afya iliyokuwa salama.
Nashukuru.
Ndugu yangu mtazamaji wetu, kwa kupitia chaneli yetu hii, basi huo ni moja katika mashuhuda katika wale ambao waliopata nafasi wamebahatika, Mwenyezi Mungu akawafungulia katika majambo. Tukukaribishe wewe pia ambaye mtazamaji wetu unatusikiliza ama unatutazama kwa kupitia maeneo mbalimbali. Karibu sana katika dua, na hivi ni kutaarifu kwamba Allah akijalia kheri, tarehe 5 ya mwezi wa 5 huu, wewe mkazi wa Mirerani ambao utapata kuona klipu hii, wewe mkazi wa maeneo jirani na Mirerani, karibu sana pia, twende tukamwombe Mwenyezi Mungu kwa pamoja. Basi ni waage kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.